Mimi sigombani na mheshimiwa waziri wala sigombani na mtu yoyote.
Si ni opinions.
Na ni mawazo yangu.
Yes.
Sasa mimi nawauliza Watanzania, FIFA wanaisajili Dar es Salaam Yanga African? FIFA wanaisajili Simba? FIFA wanaisajili nani?
Hapana.
Msajili ni nani?
Njombe mji. Si shirikisho. Nani anashirikisha Kaduguda?
Yaani kuwepo kwa mfano ili kanisa la Fresh Spring Fellowship haliwezi kuoperate kama likusajiliwa na serikali.
Fresh Spring Fellowship. Kabisa.
Yanga imesajiliwa na serikali, Simba imesajiliwa na serikali.
Kabisa.
Umenielewa vizuri? Sasa decree ya FIFA ni tofauti na inavyotafsiriwa. Mimi nimekaa kwenye mpira zaidi ya miaka 30.
Tuelekeze Kaduguda ili tupate uelewa.
Siwezi kuwaelekeza watu ili sio nitakuwa na
No, Kaduguda. Ngoja, maana ya Sports Center.
no. Mimi ni mtu mzima.
Maana ya Sports Center Kaduguda.
Waziri amesema sasa hivi, na hivi ni vitu ambavyo mimi nimevilaumu sana.
Na katumia subdues.
Ametumia lugha ya kianasheria, lakini ni kweli kwamba waziri na Mtanzania yoyote anaweza kunidisprove, yani kunikanusha kwamba Yanga haisajiliwi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Hapana.
Simba haisajiliwi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapana.
Inasajiliwa na FIFA?
Hapana.
Haisajiliwi na FIFA. Na moja ya vitu ambavyo nimekuwa nikivilalamika kwa umri wangu na weledi wangu ni the way wanavyopatikana mawaziri.
Tafsiri ya serikali isiingilie mpira ikoje?
Ni tofauti na wanavyoichukulia wengi.
Ndio tujue hapa. Sasa labda kuna unajua Kaduguda, mimi pia huwa linanichanganya. Sio watu wote, hata mimi binafsi linanichanganya. Yaani hii kauli kwamba serikali isiingilie mpira au serikali inajiweka pembeni, itaifungia mamlaka, itafungia mpira wa Tanzania kama walivyokuta ndugu zetu wa Kenya, si ndio? Tafsiri yake huwa ni nini? Kwamba shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA halihitaji serikali iingilie masuala ya kimichezo. Yaani hapa shida yake ni nini? Yaani
Sio masuala ya michezo.
tufafanulie Kaduguda.
Shirikisho hapo ndio kuna, unajua weledi ni kitu kikubwa sana.
Ndo tupe vitu Kaduguda, shusha vitu. Bana, hii ndio Sports Center ya Jehova Jireh TV Tanzania. Mimi ni Peter Pasha, niko na Mwina Self Kaduguda. Kama ndo kwanza unatazama yote haya, inasimamiwa na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Tuna enjoy uchambuzi, taarifa za kimichezo kutoka hapa Sports Center ya Jehova Jireh TV Tanzania.
Sasa hoja yangu mimi,
Ndio.
hakuna klabu yoyote katika nchi hii inasajiliwa na FIFA. Yaani kusajiliwa maana yake ili iwepo, ili iweze kuishi na kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasajiliwa na serikali.
Rasimishwa. Lazima itambulike kwenye serikali.
Sasa maana yake mtoto umemzaa wewe, alafu mtu anakuambia huna mamlaka naye. It's vague. Sasa kuna mahala tunakosea sisi. Kuna ambacho FIFA hawataki, lakini sio kama wanavyoelewa watu wengi wasiofahamu mpira. Si kweli
Si FIFA wanataka nini na FIFA hawataki nini?
kwamba maamuzi ya mpira yafanywe na taasisi za mpira.
Kwa mfano hili halitaki kufanya maamuzi na serikali, linafanywa na
Serikali ina role yake. Umenielewa vizuri? Serikali ina role yake. Baba hatakiwi kwenda kukaa darasani mwanaye anaposoma, hatakiwi. Lakini baba anatakiwa kuhakikisha mtoto anakwenda shule. Halafu unasema mzazi hana mchango kwenye elimu ya mtoto wake? No, sio kweli. Ndio maana nasema serikali hii hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana tumechelewa. Nilisema juzi na narudia tena, Yanga ina miaka 90 tangu imeanzishwa. Simba ina miaka 89. Hakuna hata moja imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika. What are we doing?
Lakini zinafika fainali.
Hatuchukui.
Labda Simba Sports atachukua msimu huu.
Kwa ngoja labda tukichukua tarehe 25
Kiu yako itakuwa imekatika kabisa.
na marehemu Sarungi amesema kabisa, ametangaza hadharani, nitakufa nimesononeka. Profesa Sarungi uliwahi kumsikia?
Nimewahi kumsikia, sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona. Nitakufa nimesononeka kama nitakufa Simba haijachukua ubingwa wa Afrika. Na amekufa bila Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Amekufa amesononeka. Ni nadhiri aliweka, lakini amekufa Simba haijachukua ubingwa wa Afrika. Na mimi nasema Simba kuto kuchukua ubingwa wa Afrika, sisi viongozi tuliongoza Simba na wanachama na mashabiki ndio tunatakiwa twende motoni.
Ndio mlikuwa mna shida. Sasa narudia,
Simba ni klabu ambayo itakiwa imechukua ubingwa wa Afrika muda mrefu.
tuje kwenye hoja hii kwanza hapa Kaduguda. Serikali haitaki, FIFA haitaki nini na FIFA inataka nini?
Sio mahala pake hapa.
Tufafanulie. No, Kaduguda, ngoja nikwambie kitu.
Nimekwisha kwambia hivi.
Hii ni Sports Center.
Ngoja nikwambie.
Tunatakiwa tuwape watu vitu ambavyo pengine labda walikuwa wanasheki kidogo, hawaelewi kidogo, tuwape elimu. Ndio maana ya Sports Center.
Sasa kitu kimoja, sasa niwaelimishe wa Tanzania.
Tupe elimu. Hata mimi napata elimu.
FIFA haikatazi serikali kuendesha michezo katika nchi yake, na serikali ambayo haiwezi kuendesha michezo basi ni serikali iliyokufa. Lakini katika michezo hiyo kuna mchezo mmoja unaitwa mpira wa miguu, ambao ni mchezo unapendwa kuliko wowote, mimi nasema duniani, na ni mchezo unapendwa kuliko mchezo wa aina yoyote Tanzania.
Wa miguu.
Sasa FIFA inachokataa ni serikali kufanya maamuzi ambayo yangefanywa au badala ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu.
Mpira.
Ndio inachokataa.
Yaani kwa mfano serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iseme mechi ya dabi ya tarehe 15 Yanga apewe alama 3.
Ndio. Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio?
Atakupa mfano, nitakupa mfano mzuri.
Maanake hapo sasa serikali imefanya maamuzi ya ndio.
Nitakupa mfano mzuri. Kaka yangu mimi Profesa Juma Othman Kapuya aliingia kwenye mgogoro na mwenyekiti wa TFF wakati ule Muhidin Ahmed Ndolanga, Mungu amrehemu huko aliko.
Ndolanga.
Umenielewa? Kwa hiyo serikali ikafanya maamuzi ya kumuondoa Ndolanga. FIFA haiwezi kukubali, haikubaliki. Maamuzi ya kumuondoa Ndolanga yanatakiwa yafanywe na mkutano mkuu wa mpira wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tulikwenda Dodoma tukamuondoa Ndolanga na Michael Richard Wambura. Mimi nikapewa madaraka. FIFA haikuwa na shida. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa hapo.
Kwa hiyo FIFA tafsiri ni tofauti na watu wanavyotafsiri. Sijui kama hapo umenielewa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Sikumbuke kidogo mwaka mpaka niingie kwenye makabrasha, lakini waliokuwepo wenye umri kama wa kwangu na hata wewe ulikuwepo wakati waziri anaingia kwenye mgogoro na FIFA. Yaani waziri akiingia mgogoro na FIFA, maana serikali imeingia mgogoro na FIFA. Kwa sababu serikali wa michezo, mwenye dhamana ya michezo.
Waziri wa nini? Wa michezo.
Maana serikali, ndio maana nakwambia hivi, ndoa ni taasisi kubwa kuliko serikali.
Huko tutoke huko. Tutoke huko. Turudi hapa hapa kwenye michezo. Kwa maana yake ule mgogoro ulimpelekea Muhidini kuondoka.
Alikuja Mifsud. Alikuja Mifsud, mjumbe wa FIFA. Akaja Mifsud, tukakutana naye. Kuna hoteli moja nazisahau sahau, ni muda mrefu, iko ukingoni mwa bahari, Coco Beach.
Achana nayo. Achana nayo.
Tukakaa pale, likatengenezwa hilo jambo, ikaondolewa ile kamati ya muda, mimi nikaondolewa, umenielewa?
Tupe vitu tu.
Akarudishwa Ndolanga.
Muhidini.
Akarudishwa Muhidini. Na mimi sikuwa na objection kwa sababu nimwelewa. Na sio mimi niliondolewa kwa maana yake.
Si muda wako ulikuisha.
Tulipewa hapana, tulipewa muda tuandae uchaguzi.
Na wewe hukutaka kung'ang'ania madaraka, ukaacha.
Ya nini na mimi ni mweledi? Naelewa. Tuko pale, lakini kitu kilichofanyika ni kwamba yeye kaondolewa na mkutano mkuu wa mpira wa nchi, sio serikali. Isipokuwa shida ya Watanzania sasa. Na sio shida ya Watanzania, Afrika. Haya unayoona matatizo haya ni all over Africa. Na ndio maana Afrika mambo mengi ni yani unajua sisi tunacheza mpira kuliko sisi niseme wazungu, sipendi kutumia hilo neno, kuliko Ulaya na Marekani. Afrika tunajua mpira vizuri sana kuliko wale watu. Na yako mambo yanaweza kuprove hilo. Umenielewa? Mwaka 1990 mimi naamini, imani yangu mimi, hakuna nchi yoyote ingefunga Kamerun, hakuna yoyote duniani, sio Afrika. Cameroon.
Hameru ya Antoine Bell.
Tutoke huko Kaduguda. Bado tupo kwenye sakata la dabi.
Fulbert Mfede, Fulbert Masing, Steven Tatau, Ndondo Kabasela.
Tutoke kwenye dabi ya Kariakoo. Tuje kwenye dabi kwanza ya Kariakoo.
Ngoja kwanza niwataje hao watu bwana, nipate wale Dala mwenyewe anakuwa Ndondo Kabasela, Emmanuel Kunde, Wingi Ekeke, Wingi Onan Biik.
Huko. Makana.
Tulia, huyo ni profesa. Usimtaje kwanza, mtaje Mungu. Msalie Yesu alafu ndio mtaje Makanaki.
Ndio.
Wingi Ekeke, Wingi Kana Biik. Kaka yake humo Mbiyik anakula 10. 9 anakula Ayaya. 8 anakwenda mwenye Profesa Cyril Makanaki. Ikibaki dakika 10 au 15 anaingia mzee mwenye Roger Milla. Roger Milla. Roger? Makanaki, Makanaki, Makanaki.